Sasa naomba niusome muhtasari wa makisio yetu katika utekelezaji wa mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 25/26. Halmashauri imekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 47 milioni 231 857 280, ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 379 943 920, sawa na asilimia 0.81 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 24/25 ya kiasi cha shilingi bilioni 46 851 913 360. Ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa bajeti ya mapato ya ndani ya halmashauri. Aidha, mchanganuo ni kama tulivyoainisha hapa chini. Kwenye mapato yetu ya ndani kwa sasa tutakuwa kutoka bilioni 4 milioni 251 imepanda mpaka bilioni 4 milioni 631 077 920 zitatokana na mapato yetu ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mishahara itakuwa ni bilioni 30 411 820. Ruzuku ya matumizi mengineyo ni bilioni 2 milioni 472 083 elfu, na miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa bilioni 9 milioni 716 876 360. Hii inajumuishwa na fedha za ndani kwa maana ya ruzuku bilioni 5 751 887 360 pamoja na fedha za nje ambazo ni bilioni 3 958 989 elfu.
Nimeona ujenzi wa jengo la utawala hatua iliyopo sasa hivi. Nataka niombe tu ushauri kwamba jengo lile ni zuri, lina thamani kubwa, lakini eneo lake sasa miti na uzio, kwa sababu inahisi kwamba baraza lijalo ama madiwani watakao kuja, mwenyekiti, si ajabu watakuwa pale. Nitaka kushauri kwenye bajeti pengine tuongeze viti hapa, lakini kaona mbona jengo liko karibu na pale, wanasema kutakuwa na maiki, viti vizuri, AC. Kwa hiyo tukaona kwamba bora tuvute subira, lakini kwa sure mkurugenzi kwamba fanya hima haraka ili jengo lile liweze kukamilika, lakini pia pamoja na mandhari yake.
Hapa ndipo maeneo ambapo tumeondoa migogoro ya safari yetu wakati wa utekelezaji wa bajeti. Nimesikia kiwanda kimeanza kuzalisha. Kwa nini tusiongeze siku ya ziara angalau sasa wakati wa utekelezaji tukawa na nafasi na sisi ya kwenda kujifunza kwenye viwanda vyetu?
Kwa na neno la ajira kwamba kuna watu wataajiriwa moja kwa moja na namna gani. Sasa sijaona namba inayoomba kwamba ajira za waajiriwa kwenye kiwanda cha Chake. Na mimi ni mzee wa maeneo hayo. Sasa nashindwa kuelewa, naulizwa ajira hamna au imekuwaje? Sasa hilo nataka nitolee ufafanuzi vizuri ili watu wajue kwamba kiwanda cha Chake kinavyofanya kazi kinafanya kwa moja, mbili, tatu. Na watu walikuwa wengi sana walioomba kwa ajili ya kufanya kazi pale. Kwa hiyo mimi niombe tu swala hili tuliweke vizuri na kazi iendelee.
Michezo sisi tunaona tu kama ni vitu vya kawaida. Mimi naona michezo sasa hivi soka na mambo wanaita kitu kinaitwa bonanza. Hamuoni kwamba pale kuna mapato makubwa sana?
Tunaomba tu wataalamu wazingatie ambayo wameyapendekeza, na sisi kwa niaba ya madiwani tunaipokea taarifa.
Kuhusu jengo la utawala, Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo linaenda vizuri na sasa hivi tuko kwenye hatua ya kuweka kenchi. Kuanzia Jumatatu tunaanza kupiga bati na karibu vifaa vyote vya bati, mbao vimeshapatikana na tumeshapiga plasta. Nadhani kama mambo yataenda vizuri, kama alivyosema mjumbe hapa, kusema baraza lijalo watapokuja, inawezekana tukaanza kwenye maeneo yetu mapya, kwa sababu tuna kama miezi 4 au 5 ya kukamilisha lile